Karibu tena mtazamaji wetu wa VOC Media, ikiwa ni tarehe 31 za mwezi wa 7 2025, tukijadili tukiangazia yale yaliyojiri katika magazeti mbalimbali hapa nchini. Miongoni mwa magazeti ambayo tutakuwa nayo siku hii ya leo ni pamoja na gazeti la Mwananchi, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu, gazeti la Mwanaspoti pia tutakuwa nalo hapa, kata kiu ya michezo na burudani, gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania, gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu, lakini pia tutakuwa na gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, leo tarehe 31 mwezi wa 7 2025. Tukianza kuangazia vichwa mbalimbali vya habari, tukianza na gazeti la Mwananchi. Habari kuu katika gazeti hili ni vicheko vilio CCM. Hatua kwa hatua uchaguzi ubunge wa viti maalum watiania mikononi mwa wajumbe. Makada wawaka wagombea wao kuenguliwa. Hii ni habari kuu katika gazeti hili la Mwananchi. Lissu acharuka tena kesi kuahirishwa. Habari hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Samia, ndoto yetu kiuchumi inatimia. Pia unaweza ukapata nakala yako ya gazeti la Mwananchi kuweza kupata taarifa hizi. Udanganyifu uuzaji fomu za afya shuleni ofisini sasa tishio. Taarifa hii inapatikana ukurasa wa 16 wa gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako sasa uweze kuona taarifa hizi. Tukilikamata gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, taarifa kuu katika gazeti hili siku hii ya leo ni Hemedi aipongeza ZMBF kukuza ustawi wa jamii. Taarifa hii ikipatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Samia azindua kiwanda cha majaribio cha kuchenjua urani. Gazeti la Zanzibar Leo likiandika habari hii katika ukurasa wa pili. Lakini Uingereza yaiwekea masharti magumu Israel, habari ikipatikana ukurasa wa 9 wa gazeti hili. INEC NGOs za kutana kujadili uchaguzi mkuu. Hivyo unaweza ukapata nakala ya gazeti hili kuweza kuona na kujisomea kipi ambacho kimeelezwa kwa undani zaidi. Tukilikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu katika gazeti hili siku hii ya leo, Tanzania kunemeka na madini ya urani. Hii ni habari kuu katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ikipatikana katika ukurasa wa pili. Dola bilioni 1.2 kuwekezwa, Samia asema ni ushindi kwa nchi, serikali kuvuna gawio dola milioni 40 kila mwaka. Wajumbe CCM waanza kufanya yao. Taarifa hii inapatikana ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia Tanzania Grenada kuimarisha biashara diplomasia, ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mpango aagiza mfumo BOT ukuze uchumi. Taarifa hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Gwajima aagiza uchunguzi moto ulioteketeza watoto watano, ukurasa wa 5 katika gazeti hili. Chaumma yaita wenye nia kugombea urais. Habari hii pia utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tukilikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Habari Leo, katika gazeti hili, Rais Samia afunguka siri aliyonayo moyoni mwake, ikiwa ni habari kuu katika gazeti hili ikipatikana katika ukurasa wa 4. Asema ni kuona Tanzania inapiga hatua nyingine muhimu katika safari ya kujenga uchumi wa kisasa. Azindua kiwanda cha majaribio cha madini ya urani. Hii ni taarifa kuu katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Januari asema uamuzi wa CCM upokelewe na kukubalika. INEC yaahidi kutenda kazi uchaguzi mkuu, lakini pia Polisi wadau wafanikiwa kupunguza ukatili Mwanza. Gazeti hili la Majira likiandika habari hiyo katika ukurasa wake wa tatu. Ni kosa kisheria kwa mtoto kushiriki katika michezo ya kamari, ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Tukikamata gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, habari kuu ni Samia ulani utapaisha uchumi na kuleta ajira. Ni pia katika gazeti hili vijana leteni mabadiliko sekta ya chakula. Habari hii utaisoma zaidi ukipata nakala yako ya gazeti la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. INEC, asasi za kiraia wapanga ushirikiano uchaguzi 2025. Hizo zote ni habari zinazopatikana katika gazeti hilo. Tanzania Yetu, gazeti ambalo nalikamata hivi sasa, fahari ya Watanzania. Habari kuu siku hii ya leo ni shangwe simanzi vya tawala CCM. Ni baada ya kupitishwa wengine kukatwa kwa majina ya watiania ubunge mchakato wa ndani. Hii ni kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Habari nyingine katika gazeti hili, ofisi ya msajili hazina yalenga kukusanya shilingi trilioni 2. Unaweza ukaipata katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Miaka minne ya Rais Samia, bajeti ya TARURA Mwanza yapanda kwa asilimia 300. Unaweza ukasoma pia katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Tukikamata gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Habari kuu katika gazeti hili, wanaonihusisha na urais 2030 wanapiga ramli. Afunguka kuhusu kukatwa kwake Bumbuli, aeleza namna watoto wake walivyolipokea, asema alilazimika kumpokonya simu mzee Makamba. TADB yaingia kwenye orodha ya benki kubwa nchini. Mataifa mengi yaja kujifunza mafanikio yake, yampa Rais Samia maua yake kwa mageuzi makubwa. Habari hii utaipata ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Rais Samia kuweka jiwe la msingi kongani ya viwanda Kwala leo. Gazeti hili pia unaweza ukapata nakala yako na kuweza kuisoma. Kesi ya Lissu yapigwa kalenda hadi Agasti 13. Habari hii utaipata ukurasa wa nne wa gazeti hili. Mafanikio ya miaka 5 ya Asenga Kilombero. Gazeti hili pia limetaja habari hiyo katika ukurasa wa tano wa gazeti hili. Tukikamata gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, habari kuu katika gazeti hili ni Rais Samia aiapisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, aiwezesha kukopesha wakulima, wafugaji na wavuvi trilioni 1.1. Maelfu ya vijana wapewa mkopo isiyo na riba. Mataifa ya kigeni yamiminika Tanzania kujifunza yaliyofanikiwa. INEC yatoa onyo kali wanaochafua vyanzo vya maji na uoto wa asili. Taarifa hii utaipata ukurasa wa tano wa gazeti hili. Asenga ajinadi kwa miradi aliyotekeleza Kilombero. Utapata katika ukurasa wa sita wa gazeti hili. Ole Sabaya aponzwa na rekodi yake mbaya akiwa DC Hai. Katika ukurasa wa nne wa gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Aliyechoma mtoto wake kwa petroli afungwa miaka 7. Pia unaweza ukaisoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Sasa tukigeukia habari za michezo na burudani, tukianza na gazeti la michezo la Mwana Sports, kata kiu ya michezo na burudani. Ekuboyeri mtegoni, Nzize Dube waletewa wataalamu wapya. Hili ni gazeti la Mwana Sports likiandika taarifa hizi ambazo utazipata ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kante Msauzi wapewa siku 28, Fadlu afunguka kila kitu, utaipata ukurasa wa pili.
Singida BS kunoa makali yao kafu huku, lakini Mbeumo ajipa mabao 20 Man United. Ibenga ipindua meza mapema, mabosi wa Azam FC wakubali. Kamata gazeti la Uelekeo katika habari za michezo linasema benchi la ufundi Yanga acha kabisa, limejaa mafundi mafundi waliobobea. Simba ya paa Misri kambini, kikosi kipya kimesheheni wazoefu wengi. Hili ni gazeti la Uelekeo Sports. Singida BS yafunguliwa pingu za usajili, na hii ni baada ya timu hiyo kuwa imefungiwa katika kufanya usajili. Habari Leo katika kurasa za michezo, Da yaandaa mabasi 100 mashabiki ufunguzi CHAN. Hii ni kuelekea katika ufunguzi wa mashindano ya mataifa kwa wachezaji wa ndani yanayofanyika nchini Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Simba yaibomoa Mamelodi, lakini pia Aucho aiaga rasmi Yanga. Hayo ni yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo. Usikose kusubscribe, kushare na kulike ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana. Mimi ni Cyprian Sofanius wa VOC Media.